Novemba 12 imekuwa ni tarehe fulani hivi yenye ukakasi mkubwa sana kwa upande wa wanamuziki na wanaofanya sanaa hapa visiwani Zanzibar. Tarehe hiyo hiyo msanii Rico Single Legend kutoka hapa Zanzibar atakuwa na show yake kule nje ya mji, lakini pia tarehe hiyo hiyo wasanii kutoka Stone Town Records pale watakuwa na EP yao ambayo itafanyika siku hiyo, ama launch yake itafanyika tarehe 12 ya mwezi huu wa 11. So leo tupo na Mash Marley kwenye trending za Minitalk akifunguka kiundani kuhusiana na issue hiyo, kwa nini matukio yote mawili makubwa yamegongana katika tarehe moja. Mash huyo hapa kwenye trending za Minitalk.
Tuna mashabiki wa aina tofauti. Umeona? Tuna international audience na local audience.
Okay.
Kwa sisi bado kupaka, na ndio maana tunauza tiketi na tiketi zinaenda kama ufuti. Nadhani siku yote utaona kitachotokea.
Wao kama wanafanya jambo kwa mujibu wa tarehe zao, nafikiri zishapangwa tarehe kama tatu nafikiri kwenye jambo lao, si ndio? Au sio? Lakini mimi tarehe yangu ilikuwa ni moja ile ile 12.
Angalia interview yake ikasema kwamba sisi tulibadilisha tarehe. Kwamba sisi hatujabadilisha tarehe, sisi nadhani yeye ali confused. Alijua tarehe 5 ndo alijua tarehe 3, ile tarehe 5 ndo tunaenda kulaunch.
Okay.
Labda kwa yeye kwa mwenyewe, kwa hiyo labda yeye alikosea kuelewa, ndio alikuwa anamfahamisha kama ni picha la Kihindi hivi, yeye ni kwa trailer kumbe inafanyika tarehe 12. Kama ndugu yangu.